Kuja kushiriki kwenye shughuli hii ya kumbukumbu ya kazi ya CRJE. Labda niseme jambo ambalo halijulikani sana. Mradi huu wa jengo hili tulilomo, hoteli ya naita hoteli ya Rotana, lakini utaona kule nyuma imeandikwa MNF Square. Ni mradi wa pamoja wa taasisi ya Mwalimu Nyerere na CRJE. Jengo hili ni letu taasisi, kiwanja hiki ni chetu taasisi ya Mwalimu Nyerere. Jengo hili limejengwa kwa mkopo, CRJE walikopa na World Bank walikopa kwa kutumia kiwanja ambacho baba wa taifa alikuwa nacho. Kwa hiyo tuna mradi huu ambao tunajenga, unaendesha, halafu unakabidhi. Baada ya muda fulani watakuja kulikabidhi jengo hili. Sasa hivi wamekaa miaka 3, bado miaka 30 na kitu hivi ili wapate CRJE waweze kurudisha hela zao. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwa hapa, kwanza kushiriki nao. Ni kampuni ya zamani, imetufanyia kazi kubwa tangu Tazara, jengea bunge kama walivyoonyesha. Jengo hilo wamelijenga kwa urafiki, hatukuwa na fedha nyingi, tulikuwa na kiwanja tu chenye thamani kama ya dola milioni 7, lakini kwa ajili ya urafiki wa Mwalimu na viongozi wa Uchina, Mao Zedong, Chou En-lai wakati huo, na nchi yetu ya Tanzania na China, urafiki huu ulifanya wakakubali kubeba mzigo wa kujenga jengo hili kwa jina letu, lakini na wao watafanya biashara, watapata fedha. Kwa hiyo nimefurahi kuona kwanza jengo lenyewe kama mnavyoona ni zuri sana, ni 5 star hotel, ina vyumba 290 na 256 vya kila aina, ghorofa 29. Chini huko mkienda huko mtakuta ndio wafanyakazi wote mnaoona wako huko chini. Kwa hiyo na wameiendesha vizuri sana, na sasa hivi nakaribisha wageni wengi. Ni mradi mzuri. Labda nidokeze tu kitu ambacho bado ni siri. Tunacho kiwanja huko Dodoma cha ekari 120.21. Tunakusudia kujenga huko chuo cha kutufundishia walimwengu. Tunagombana, tunatofautiana, tunaibiana, lakini vile tunapendana. Mwalimu alifanya kazi kubwa sana ya kujenga umoja duniani, si hapa tu Afrika, duniani kote, huko UN na hapa Tanzania. Tunadhani tutumie nafasi hiyo kumkumbuka kwa kazi kubwa aliyoifanyia ulimwengu. Mwalimu amefanya kazi ya ulimwengu, amefundisha hata wazungu. Kwa hiyo tukipata nafasi tutakuja kuwaonyesheni na kuwaelezeni mawazo yetu kwamba tushirikiane wa Tanzania, tujenge chuo kitusaidie kutufundisha sisi wa Afrika na ulimwengu wote mambo ya faida za amani, umoja na maendeleo yetu sisi wote, kwa sababu mbili: tunategemeana mno. Matajiri wanatutegemea sisi, maskini tunawategemea. Marekani pamoja na nguvu zao wanatutegemea. Mkitegemeana hivyo mtakuwa wajinga kama hamtakazana kujenga. Alafu tunakaa katika dunia moja ndogo tu, wote tuko hapa, hakuna mtu mwingine anataka kumsukuma mwingine baharini. Kwa hiyo sasa tuko katika dunia moja ndogo na tunategemeana. Habari ya kujenga amani na umoja na maendeleo yanayotupa nafasi sisi wote ni muhimu. Nyerere alitufanyia hiyo kazi duniani na tunapenda kumkumbuka kwa hilo.
Umezungumzia hapa, inaonekana ardhi hii ni mfumo wa ubia mpaka kujenga hili jengo, na umesema baada ya miaka kama 35 mbele au 34 kwenda ikakabidhi.
Ndio, ni ubia. Ndio, yeah. Watalikabidhi ni jengo la.
Nini ushauri wako wa serikali kwenye kuendesha Baadhi ya ardhi kwa mfumo wa ubia wa uwekezaji.
Sasa hili unaona ni jengo la biashara, litakapokuwa tayari ni hoteli. Ukiwa tayari wakati huo tutakukabidhi. Ni kwamba wanaweza kuendelea wao kuiendesha, ni hoteli. Muda ukifika watu fulani wanakabidhiwa wanaiendesha. Sasa hivi ni kwamba lazima waiendeshe na imejengwa kwa gharama kubwa, lazima zirudi. Baada ya hapo muda yote anaweza akaiendesha, lakini kama ulivyoona kubwa, na mahoteli haya Serena na nini yanaendeshwa na makampuni yenye utaalamu, ujuzi wa kuyaendesha. Kuendesha jengo kama hili si rahisi sana. Ukilipewa tu litakupa shida. Ni mali kubwa na ni thamani kubwa mno, na nataka utunzaji wa. Kwa hiyo tunategemea siku za mbele huko, sisi wengine tutakuwa tumezeeka sana, watakao kuwepo wataendeleza mradi huu. Ni mradi wa urafiki yetu wa China na wa Tanzania, na hasa Mwalimu na viongozi Mao Zedong na Chou Enlai. Urafiki huo ndio umeleta nyumba hii.
Nashukuru sana.
Asante sana.